Then we exchanged numbers. Just like usual, I went. And after 2 days, I got a call from him. Oh, then it's Pastor Joshua. How are you, elder? Karibu sana. I want to invite you to my church this coming Sunday.
Through the help of the Holy Spirit, Joshua accepted the true gospel of Jesus Christ and even led his flock into knowing the truth. As a result, the whole church changed from worshiping on Sunday and started worshiping on Saturday, Sabbath.
Sasa mimi kashika meeting siku mbili, akaita watu, watu kakuja sote, akaambia watu mara ya kwanza wachache akashika, wengine na natetemeka kidogo. Sasa tena wakarudi tena kushika miti tena, wote akakubali.
So by the last Sunday when we were making a call, all the church members were saying they want to be Adventists. They want to be baptized and they want.
Mtazamaji wetu wa kipindi cha uchambuzi wa Biblia, tunakukaribisha jioni ya leo ili tujumuike pamoja katika kuchambua Biblia. Na jioni hii tunamtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu ni bahati tu kuchaguliwa kuja kuifanya kazi hii. Mungu angekuchagua wewe mtazamaji, lakini ni kwa neema tu ametupa sisi nafasi na tunalitukuza na kulisifu jina lake. Na jioni ya leo tunataka tuangalie tena, nafikiri ni sehemu ya pili ya msururu wetu wa mafunzo katika kitabu cha Waefeso. Nakumbuka kwamba wiki iliyopita ndio tulikuwa na leseni ya kwanza ama tulikuwa na funzo la kwanza katika kitabu hiki cha Waefeso. Hiki kitabu cha Waefeso ingawa kina sura 6 tu, lakini tutatoa hapo mahubiri ya miezi 3. Sasa kutakuwa na mambo mengi sana ambayo tutatoa hapo, lakini kabla tuanze, ningependa ndugu yetu Sobera tufungulie kwa ombi.
Naomba tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako ambazo ni za milele. Umetulinda, umetubariki, ukatujalia tukaweza kukutanika tena katika jioni hii kwa ajili ya kulisifu na kulitukuza na kulidurusu na kulitazama neno lako ambalo ni taa, ni nuru na ni kweli. Tuongoze pamoja na walimu, pamoja na mtazamaji wetu, wa kwamba neno hili liweze kuwa la manufaa, lituongoze tufikirie toba na vile vile tuweze kupata uzima wa milele. Jina lako litukuzwe, anza nasi hadi tamati, katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen. Asante. Mwalimu aliyetuletea ombi ni Mwalimu Wycliffe Sobera. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru mwalimu.
Asante Mwalimu Sobera. Nafikiri kwa wale ambao wanatizama runinga hii ya Hope Channel Kenya, ni mwalimu aliyekuwa katika kipindi cha leseni cha Kizungu ambacho kilikuwa kinaitwa A Moment at Jesus' Feet. Lakini kwa sababu ni kijana na anaelewa lugha zote tukamleta. Ungekuwa Kikisii pia tungemleta hapa hapa tu. Lakini wacha tumleta kwa Kiswahili.
Mm.
Pia tunaye mwalimu wetu mchungaji James Kimathi.
Mhm. Mhm.
Mchungaji James Kimathi anakuja kwetu kutoka maeneo ya Kiganjo.
Yeah.
Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante sana. Naomba nisalimu mtazamaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Amena.
Mungu akubariki sana.
Asante walimu. Mimi ni Mwalimu Peter Sitati, mkalimani wetu wa ishara leo kwa sababu fulani fulani. Unajua leo Nairobi kulikuwa na mbio.
Nasikia nimepita huko wakisema kumechemka.
Kulikuwa na pia kumechemka. Watu walikuwa wengine wanafanya walie machozi, polisi wanaona mkono machozi sana,
Unasaidia.
Kabisa.
unasaidiwa mtoe.
Yeah.
Wanatoa tear gas.
Yeah.
Sasa nafikiri ilikuwa vigumu pia yeye kuja. Sasa nafikiri, lakini tunaomba msamaha.
Kufika.
Sasa sijui wale ambao hawatusikii sauti watajuaje nimeomba msamaha, lakini tumeomba msamaha.
Bila shaka.
Utaelezewa.
Sasa walimu, ni kuna mpango ambao Mungu alikuwa nao wa wokovu, na mpango huu Mungu akauingiza katika Kristo.
Mm.
Sasa tunaona mpango wa wokovu ukakita katika Kristo, naye aliyekuwa Mungu hakuona kule kuwa Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Mhm. Mhm.
Akajishusha, akatoa namna ya mtumwa, akafanana na mwanadamu.
Mhm.
Na alipochukua umbo la mwanadamu akanyenyekea hata mauti. Biblia inasema naam, mauti ya msalaba. Sasa tunaona kwamba mpango huu, ukisoma kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8, mtazamaji, Biblia inasema kwamba huyu Yesu kwamba anaonekana alichinjwa kabla misingi ya dunia kuwahi kuwekwa.
Kumaanisha kwamba kumbe mpango huu wetu wa wokovu haukuanza leo, na kabla mwanadamu aumbwe mpango wa wokovu ulikuwa umewekwa. Sasa ndio tunaona hata Adamu alipoanguka katika dhambi, ieleweke dhahiri kwamba aliingizwa katika mpango wa wokovu uliokuweko tayari, kwa sababu Mungu anaona mwisho tangu mwanzo.
Bila shaka.
Sasa akatengeza mpango wa wokovu, ndio maana watu hawa wakapona. Unajua alikuwa afe,
Yeah.
Mm.
lakini ni neema ya Mungu iliyo na huruma nyingi sana. Sasa Mwalimu Kimathi, pengine katika ufunguzi tu nisikumalizie utamu.
Sasa nafikiri Mungu vile ulivyoeleza, Mungu kwanza unaangalia zile tunaita na kimombo attributes, you know. Mungu kwanza sifa zake kwanza asunguziki, huwezi chunguza Mungu.
Sifa zake.
Okay? Mungu anajua hata wewe mtazamaji na mimi hapa kitu ambacho hata hujijui. Yaani Mungu ndio unaona tukimpatia kwa neno moja ni kusema yeye ni kwa kimombo anasema ni omniscient, omnipresent and omnipotent.
Mm.
Ni mwenye nguvu, mwenye hekima. Kwa hivyo yeye anajua kila kitu, hata kutoka hapa miaka mpaka mahali dunia sijui itaenda mpaka wapi anajua. Kwa hivyo sasa yeye katika mawazo ya Mungu kulikuwa na mwanadamu hata kabla hatujaumbwa. Wachana hata na wokovu kwanza.
Mm.
Mungu hata kabla dunia hii ijakuja sasa aseme naumba, ilikuwa kwa mawazo yake.
Kweli.
Ni kama vile ndugu stati, ndugu zangu, kijana saizi ambaye ako form 4, unajua kuna vijana tayari wale ambao ni wachangamfu wako na plani ya nyumba ile watajenga. Na hata hawajui ni wapi, lakini already kuna plan.
Shamba ana.
Shamba ana, hata anaweza kuwa ametoka kwingine kama huku mashamba ni hapa, lakini kwa sababu ya ambitious bado ako na ile plan. Hata kuna wengine anajua ataoa mke. Ni mipango. Sasa kama sisi tunaweza kuwa na mipango na tuna kitu kwa mawazo yetu bila tunataka kiwe, na Mungu je?
Na Mungu je?
Mm.
So tukishaanza hapo, nafikiri hii lesson tutaiangalia leo, somo litatuweka sawa. Yesu vile alivyotolewa, vile ile fungu ambao umetuambia, na nafikiri ni muhimu tusome ile fungu la kukalili hapa, Waefeso 1 mstari wake wa 3, nisome na Kiswahili, nisome miwili na wa 4.
Ndio. Na wanne.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. 4. Kwa vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Unaona hiyo, in fact hiyo Mungu anatuhesabia tu haki hata kabla hatujaumbwa, hata kabla hatujaanguka dhambini.
Mm.
Mungu neema yake inapita kiasi ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Na nafikiri hapo tutaingia ndani tuone ya kwamba kuna wale ambao walitengewa, kuna tutaangalia, lakini kwa hii mstari peke yake kila mtu ako ndani.
Inapi? Aha.
Mm.
Amina.
Amen.
Mwalimu Wycliffe, unajua mwalimu ameweka vizuri kwamba na vijana wadogo wana mipango ya mbele.
Mm.
Sitaki kukuingilia wewe, lakini namaanisha tu kwamba
Eh.
Anaweza kuwa mfano ulio hai.
Mwana ulio hai. Eh.
unajua kuna rafiki yangu mmoja msichana kanisani, nimuuliza, hey, kunaendaje tumekaa sana hii pilau haikaribii. Akaniambia kanisa iko, pastor yuko,
Mm.
Pastor yuko, lakini
na hata mahali ya kununua nguo iko, boyfriend ndio sina.
Mm.
Sasa, kama ningepata boyfriend mambo haya mengine yote yako.
hiyo ingine iko set bila shaka.
Asante. Lakini hiki tulikuwa nauliza hivi kwamba unajua hiyo aya iliyosoma aya ya 4 inasema tulichaguliwa kabla.
Mm. Kabla.
Nafikiri uisome tena na 5.
Mm. Inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi na mapenzi yake.
Sasa hapo ndipo saa zingine kunakuwa na shida mwalimu. Mtu anasema kwamba inamaanisha kwamba mtu hulazimishwa kuwa Mkristo.
Mm. Mm.
Hata mtu anatoa mfano anasema hata Paulo alipokuwa anaenda kuhubiri alipigwa na mwangaza akaanguka, Mungu alimlazimisha kuwa mtume.
Aha. Mm. Kweli.
Sasa nafikiri tunaweza elezea vipi?
Nafikiria Kiingereza inaitwa predestination.
Predestination.
Imekuwa changamoto sana katika masuala, kwa sababu wengi wanasema basi kama sisi tulikuwa predestined kuokolewa, basi kuna, unajua wengi tukisema hivyo inamaanisha kwamba hata kutenda dhambi kwangu si kwa uchaguzi wangu. Kwa hivyo
Ilikuwa imepangwa
ilikuwa imepangwa nitatenda dhambi na ikapangwa vile vile nitaokolewa ama nitapotea.
Ni kama kompyuta imekuwa fed.
Program.
So inaendelea
Nasema garbage in, itatoka kwingine tu ni garbage.
hatari kubwa.
Sasa pale nafikiria fungu lingine ambalo linatumiwa ni ukisoma Yeremia 1:5, anasema kwamba nilikujua kabla
kabla 1:4-5.
kabla uweko katika tumbo na nikakuchagua uwe. Kwa hivyo wanasema basi mimi nichaguliwa niwe nabii, niwe mhubiri, na wewe ulichaguliwa kuweza kupotea. Nafikiria kuna mwandishi mmoja anasema the plan of salvation was not an afterthought. Anasema haikufikiriwa baada mwanadamu ameanguka dhambini kama vile mchungaji alivyosema, alafu wakafikiria wakasema sasa tufanye namna gani? Hapana. Mpango huu, kile ambacho tumeahidiwa ni uokovu. Na umeahidiwa. Sasa letu tuna uchaguzi. Salvation is predestined. Lakini sisi tuna nafasi ya kuchagua uokovu uliotanguliwa kuwekwa.
Wokovu ndio uliwekwa kwanza.
Bila shaka.
Imewekwa vizuri mwalimu. Unajua Paulo anasema mimi niko ni kama kizungu kinasema in heavenly places. Sasa tunashindwa heavenly places ni wapi na ako duniani. Na sisi pia tunaweza sema tuko na Yesu in heavenly places.
Unajua wakati wote sasa umeanza kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Nafikiri kuna mafungu mengi najaribu kutathmini yale. Hasa Waefeso 6 ukisoma ile 10 ukiteremka huko. Wakati umeingia katika ulimwengu wa kiroho na umeanza sasa kuwa na uhusiano na Mungu. Sasa ile hali ya kuwa na uungu ndani yako, tunaita na kimombo ile godliness.
Godliness.
Ile unaanza kuwa ni kama vile network iko. Unaweza kuwa tunapiga simu hapa na tuna nini, lakini booster inaweza kuwa iko Embakasi. Kwa hivyo Mungu wakati tunako hapa, hata sisi tunaamini wa Kristo tunaongozwa na Roho.
Kweli.
Kwa hivyo ile Mungu, ile kipawa aliyotupatia, na nafikiri ndio Paulo anazungumzia katika ile that divine connection, ile kuwa connected na Mungu, hiyo ndio anazungumzia heavenly realms ama places. Ajaenda hapo. Mimi hata naamini kuna watu ambao hata okay, kuna vitabu vinasema itafikia wakati ambapo tutafikia utakatifu, wakati ambapo tutakuwa tunatembea kama tuko duniani. Mmoja kwa Agano la Kale alikuwa anaitwa Enoch.
Enoch.
Enoch was like living in heavenly places. Mpaka in fact Mungu mwenyewe akawa convinced. Nafikiri Enoch there is no need. Na hata Paulo alikuwa tu kidogo, lakini hiyo sasa hiyo inaleta mjadala kali. Achukuliwe kwa mwili, hiyo ni discussion ya another day. So anaposema hivyo, Paulo alikuwa amefikia hali kama hiyo ya ile Enoch. Na ni mpaka sisi kupitia Kristo pia, ni mpaka tuwe na hiyo direct connection network ya kimbingu.
Aha. Asante. Mwalimu, nisomee Waefeso 6:12. Efeso 6:12.
Hiyo fungu.
6:12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sasa point yangu ni na swali ni hili. Tunakuaje in heavenly places na bado shida ni
Ndio mwalimu, kwamba mchungaji ameweka vizuri kwamba kumbe kukua katika heavenly places ni kutembea na Mungu.
Na Mungu.
Unajua baadaye ukisoma Mwanzo 39 anasema kwamba na Yusufu, na Mungu alikuwa pamoja na nani?
Alitembea na Yusufu.
Na Yusufu kila wakati katika maisha yake.
Haimaanishi Mungu alijilazimisha kwa Yusufu.
Na haimaanishi
Yusufu alikuwa mtii.
vile Mungu alimtoa duniani akampeleka mahali hakuna shida.
Sorry.
Na kwamba Mungu aliweza kumsitiri na kumpa uwezo wa kutembea na yeye licha ya changamoto za dunia hii.
Bila shaka.
Mwalimu, pengine nikusukumia nyingine kwamba tunapewa, unajua Mungu anasema kwamba kuna swali linaitwa ukombozi.
Redemption. Sasa swali tunajiuliza kwamba huu ukombozi sisi tuko wapi ndio tukombolewe? Huu ukombozi ulikuwa unatoa watu wapi? Unajua inaleta dhana ya slave, dhana ya mtumwa, mtu aliyeshikwa mateka.
Utumwa.
Endelea mwalimu.
Paulo, asante mwalimu, nafikiria nzuri. Paulo unajua anasema anapoandika katika Warumi 7 anasema kwamba kile kizuri ambacho mimi nataka kufanya sikitendi, alafu kile kibaya ambacho sitaki kukifanya ndicho nakitenda.
Sikifanya.
Alafu baadaye anasema kwamba bali si mimi nakitenda, lakini ni nini? Ni dhambi iliyokuwa ndani yangu.
Ile dhambi iliyoko ndani yako.
Alafu baadaye pale Warumi 5:8 anasema kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mpango wa wokovu ulikuja hata wakati mimi sina kitu cha kufanya, sikulipa chochote.
Ni gift.
Unajua mara nyingi tumesikia wahubiri na wengi wanasema kwamba uombe baada yangu alafu sasa utapata wokovu.
Yeah.
Mpango wa wokovu ni maombi yake.
Ni maombi yake. Oh, unarudia maombi yake.
Labda ni yeye anaokolewa, si wewe. Mpango wa wokovu ulikuwepo na Mungu aliweka huu mpango ili kusaidia na kuonyesha njia ili mwanadamu aweze kuondoka katika dhambi.
Aha.
Ndiposa sasa kuna ukombozi na msamaha. Forgiveness and redemption.
Mwalimu, mbona msalaba? Mbona damu?
Sasa hii ndio sasa tuko kwa ile mahali tulianza ili somo mpango. Mpango kulingana na Mungu mwenyewe, hekima yake. Unaona katika agano jipya wakati Adamu walitenda dhambi, Mungu kwanza na hiyo ni asili ya dhambi. Na naomba niambie mtazamaji, kama unatenda dhambi, usije ukawa na hiyo hali ya kukimbia Mungu, wachana nayo. Adamu alikuwa nayo, lakini Mungu akamkujia. Na Mungu anakutafuta hata leo. Akakuja akamwambia uko wapi? Akamwambia wewe unajua Mungu, huyu mke ulioniletea taabu hizo unajua.
Nimejificha.
So Mungu akamwambia kuja. Akamwambia sasa we chukua mwana kondoo na hii sasa kutoka leo, kwa sababu sasa ulisikiza mwingine, kutoka leo hii ndio utakuwa unatoa, alafu unajiunganisha mimi na familia yako.
Kweli.
Waebrania ndio inasema hakuna wokovu pasipo umwagikaji wa damu.
Wa damu.
Lakini ile ya damu na hii ambayo inaonekana katika Agano la Kale yote tunaita kindergarten. Lakini hali halisia ilimlenga mpango ule Mungu aliweka kumtoa mwanawe mwenyewe Yesu Kristo. Na ninafikiri hapo kwa msalaba ndio tunakuwa na kitabu themes. Kuna zile nafikiri mliangalia juma lililopita themes za kitabu cha Waefeso ni kuhusiana na mpango wa wokovu, msalaba.
Kweli.
Na nafikiri tukishaamini damu ya Yesu Kristo, hayo mengine yote yameisha. In fact, Mungu astuliwe na wewe kuwa mwenye dhambi? Hapana. Mungu anastuliwa na wewe kama ukubali kile ametoa kwa sababu ya hiyo dhambi.
Utokubali. Wow.
Amen. Amen.
Mwalimu, kuna kitu nataka uongeze kwamba unajua ukisoma Mathayo 12 kuanzia mstari wa 26 Yesu anatoa pepo mtu.
Yeah.
Alafu baadaye wana wa Israeli wanasema anatoa kwa nguvu ya Beelzebuli.
Ehe.
Na yeye ndiye amekuja kumkomboa huyu mtu kutoka kwa mikono na minyororo ya shetani, ambaye tunaona kwamba katika Isaya 42:7 anasema amewaweka gizani, kifungoni na amewapofusha.
Bila shaka.
Profession.
Ukisoma Isaya 14 mstari wa 17 anasema na akikuweka katika kizimba chake ama jela yake afungui mlango. Sasa ndio Yesu anasema mstari wa 26 hapo 12 Mathayo anasema uwezi, anasema shetani kama ufalme wako na kama
Gawanyika.
Hawezi pingana, hawezi pingana.
anaweza toa pepo basi ufalme wako umepigana.
Umegawanyika.
Alafu 26 anasema na mimi nikitoa kwa chanda cha Mungu mna complain. Anasema lakini ili umuokoe mtu lazima uingie kwa mwenye huko kwa nyumba.
Mna huyo amemteka.
Ushike wewe mwenye nyumba kwanza, umfunge ndio uchukue vitu vyake.
Bila shaka.
Sasa siwezi kukomboa kabla nishike mwenye nyumba. Sasa ndio hapo mimi najaribu kujiuliza. Kumbe basi mwenye dhambi ni legal possession ya shetani.
Exactly. In fact, wakati mwanadamu alikubali shetani, maneno ya shetani, ikakinzana na ile Mungu, alikubali shetani sasa awe Mungu wake ama mtawala wake, na ndiye akombolewe.
Mungu wake.
Ni mpaka yule anayemkomboa kwanza akuje na wewe umkubali. Angalia Yesu hakuenda kwa vijiji kusema wale viwete mkuje mkuje. No, no, no. Alikuwa anaenda na alikuwa anauliza. Yesu anaona wewe ni kiwete, anakuuliza unataka nikufanyie nini? Anaona umetekwa, lakini wewe unakubali kukombolewa katika hiyo mateka. Na ndio mwenye dhambi, ndio sisi tuko hapa. Tusipomkubali Yesu Kristo, ijalishi mpango wa Mungu ni mkubwa kiasi gani, Mungu hata tulazimisha kwenda mbinguni, kwa sababu unaweza enda huko na urudi. Lakini kama utakubali Yesu Kristo na hii ukombozi aliyotoa, mi nafikiri unakuwa huru na huru kabisa, na ni mambo ya ghafla.
Sasa kama huwezi piga nduru ukuje ukolewa, hutaokolewa.
That's the case now. That's the case.
Mwalimu vile vile nafikiria alisema mwenye nyumba aje akamfunga yule ndiposa aweze kumteka, ni kwamba Kristo alikuja na katika msalaba akasema it is finished. Na kule mbinguni anaposema huku duniani ilisemekana it is finished, kule mbinguni ilisemekana it is accomplished.
Imekwisha.
Hiyo kazi imeisha.
Ya kwamba kile ambacho sasa sisi tunakubali ni kwamba yule ambaye alishinda, mimi nimekubali yeye. Na nafikiria mwalimu tutasema vile vile damu ambayo iliokoa si damu tu ya wanyama ama damu ya mtu yoyote.
Damu ya mafahali ingeokoa mtu.
Kuna watu wanatoa kafara hata sasa. Mtu anataka kufia mwingine. Unajua anaweza kukufia.
Hiyo sasa tunaita kinsana na mpango wa Mungu. Mungu amesema.
Mwalimu, kuna jambo lingine. Watu wengine wanasema kwa sababu shetani ndiye alikuwa ametushika mateka, basi kifo cha Yesu ni kumlipa shetani.
Ili atutoe katika minyororo ile.
Ni kama shetani. Sasa unajua shetani anakaa kama mwokozi wetu sasa. Hatari sana.
Nafikiria mwalimu pale kwa sababu yeye ndiye alituumba, mpango wa wokovu unaitwa redemption. Unajua, nafikiria tunajua bonga points unafanya namna gani.
Ukombozi.
Ni wewe ulitumia tu, lakini bado unaambiwa uredeem ili upewe kitu fulani.
Yeah.
Mpango wa wokovu ilikuwa kutukomboa sisi kwa yule ambaye alikuwa ni 10:10. Injili ya Yohana inasema kwamba ambaye anaua ila kuua.
Mwizi haji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu.
Kwa hivyo alikuja aibe, aharibu na aue.
Na uue.
Lakini Mungu akakuja atukomboe, atusamee na atutoe katika minyororo ya huyu mwovu.
Na tupe uzima.
Hapo mwalimu, kwanza sisi hata shetani hahusiki kabisa. Wacha nikwambia ndugu yetu kubwa. Nafikiri soma ile 7 Warumi. Manake hapo 7 Warumi 17 ama nisome unapotafuta. Inasema basi ni pale tu ulianzia 15. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Ndilo nalo.
16, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikili ile sheria ya kuwa ni njema. Basi 17 hapo ndio nataka tuangalie. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Ndani yao.
Kwa hivyo adui mkubwa hapa ni dhambi. Unajua hiyo ulikuwa unaulizia, we call it in theology medieval beliefs.
Inaitwa medieval.
Ile ilikuwa kuna theology ambayo sasa sampulio. Lakini ile ambayo iko hapa, Mungu anayetukomboa kabisa ni kwa dhambi. Unaona? Manake hata pasipo shetani saizi na dhambi bado iko ndani yako, bado uko mateka. Yeah? Kuna vitu zingine watu hata nafanya leo, shetani hata yeye anashangaa, anasema anafikiri hiyo ni kama mnaniwekelea sasa.
Unaniekelea.
Lakini hiyo dhambi kama iko ndani yako, hiyo ndio inafanya
Lazima huo mti ung'olewe,
hiyo, na hiyo ndio Yesu sasa anataka. Nafikiri theologically kuna mahali kuna utasikia kama Mathayo 1:21 inasema huyo mtoto atakayeitwa Yesu atakuja kuwakomboa kutoka kwa dhambi zenu. Na Kiswahili kinapungukiwa, lakini Kiingereza kinasema sins. Sins in plural. Kuna mahali ingine utakuta sin. No, kuna sin na kuna sins.
ambao ni ule mti wote sasa.
Kuna ule mti wote na kuna wewe. Kuna wewe Stati, kuna wewe Wycliffe, kuna wewe Kimathi. Kuna your sins. And not me necessarily like mine.
True.
But all of us, we have what we call common denominator, sin.
Dhambi.
Unaona hiyo?
Wow.
Kweli.
Asante sana. Nafikiri inaenda vizuri. Kuna kitu ambacho pengine walimu nataka mkiweke vizuri pia. Mwalimu Wycliffe.
Naam.
Unajua hata shetani mwenyewe ana accuse Mungu kwamba neema yake ni Ni lavish, ni too much.
Imekuwa excess.
Ni mingi mingi sana. Unajua kulingana na shetani hata hatutoshi kuokolewa.
Oh, yeah.
Hatutoshi.
Naye si uongo. Hatutoshi kuokolewa. Endelea mwalimu.
Asante. Na unajua anapokuja kule anamshtaki mtumishi wa Mungu Zekaria 3, Yoshua anasema kwamba jinsi ambavyo alivyo kweli huyu amekuwa mtu muovu.
Ule Yoshua kuhani.
Kwa hivyo wapendwa, mara nyingi shetani vile vile anatushtaki, anasema huyu ni muovu, msherati, mwizi, na ni ukweli kwamba kile ambacho katika macho yake ama ya wanadamu sisi ni waovu, lakini Kristo ni kwa sababu hiyo hiyo alivyokuja.
Na anasema ukweli.
Sasa anasema pale anachukua vazi letu, kwa sababu matendo yetu yote 64:6 Isaya anasema kwamba matendo yetu ni kama tambara mbovu ama nguo iliyotiwa najisi. Anachukua ile, anatupea yake iliyo safi. Sasa mtu anapotutazama, Wagalatia 2:20 anasema hatuoni sisi wenye dhambi, bali Kristo ni Kristo, na utukufu wake na ukuu wake na haki yake peke yake ndio inayoonekana.
Si mimi ninaishi.
Lakini wengi, unajua mara nyingi nimesikia mtu anasema, unajua mimi leo nisikia sijihisi kwenda kanisani kwa sababu najihisi niko na uzito mkuu wa dhambi
Hata meza ya Bwana mtu anasema
Na unajua saa hiyo ndiyo anafaa sasa kwenda.
zaidi,
Kwanza
Meza ya Bwana unataka ule kwa sababu ya dhambi ulizozitenda.
unaona wakati utasikia sasa umeharibika kabisa, hufai kukaribia hiyo meza.
ndio unakimbia.
Wakati hiyo ndio unafaa uketi mbele. In fact, wakati hiyo ndio uko mgonjwa zaidi. Ni kama wakati uko mgonjwa. Sasa mgonjwa zaidi ni anakataa hospitali ama hata ndiye anapelekwa hata na ambulance. I think wakati umefika hapo sasa ndio unahitaji hiyo meza ya Bwana. Kwanza unahitaji meza mbili kwa siku. Kwa sababu wakati huo ndio unahitaji mkombozi zaidi.
Unajua shida, pastor, ni hii. Watu nafikiri katika mawazo yetu tunafikiria kwamba tunastahili tujisafishe kwanza ndio tuje mbele ya Mungu.
Aha.
Hiyo ndio shida tuko nayo.
Ni dhana iliuzwa kwa watu, na nimewahi sikia hata mimi nikiwa kijana.
Hata tukiwa tu kanisani inasemekana ujihoji wiki hii.
Hata kuna announcement wa wazee mnafanya sana elders. Sabato ijayo ni mnaitanga na Kiswahili ni mwili.
Mwili wa Kristo wa Bwana.
Ni Holy Communion, watu wajitakaze.
Pasaka ya Bwana.
Wajihoji
Na unajua shetani naye ni kalulu, hata time wengine hiyo sabato sasa awapige wapigane, hata mume na mke, watoto wakorofishane. Mtu akijiangalia anaona mimi sistahili, na yeye ali announce. Nafikiri ni vizuri kwanza wahubiri wale wanahubiri siku ya hiyo ya Pasaka, tafadhali weka sawa, useme mtu ambaye anasikia ni mwenye dhambi ndiye
Waelewe
wa kwanza.
ametengenezewa hii Pasaka.
Amen.
walimu.
Lakini wale ambao si wenye dhambi kama malaika, tafadhali wao waangalie tu peke yake, sisi tukihusika kwa hii.
Wasikule, watu waachie sisi.
Uweke hivyo. Yeah.
Katika Efeso 1 mstari wa 9 na 10, Biblia inasema, nafikiri tumebakisha dakika chache, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Sasa walimu, huu ndio mpango sasa ambao ile the grand plan ya Mungu sasa, kuvitiisha vitu vyote katika miguu ya Kristo.
Katika Kristo.
Walimu, mchangamkie mambo haya.
Ya nafikiri hata Wakolosai 1
15 mpaka 18 hapo.
mpaka 17, nafikiri kila kitu kiliwekwa kwa ajili ya Kristo. Na katika vitu vyote Kristo amepewa, mwanadamu ndiye on top.
Kweli.
Unaona hii vitu vyote sisi ndio katika ule urithi wa Yesu Kristo ambaye aliyopewa na Baba, mwanadamu anaibuka akiwa on top. Na ndio unaona katika hata umilele mwanadamu amefanywa sehemu uungu. Sisi tunaamini ni utatu, hata kama kuna pingamizi hapa na pale.
Kweli.
Sasa katika sehemu ya utatu wa Mungu, ile neema tumepewa kabisa, na ndio hii ambayo inasemwa hapo, mwanadamu atapatikana akiwa pia katika hiyo sehemu ya tatu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kulingana na kitabu cha Yohana alikuja akachukua huu mwili na akakaa nao, na huu mwili uungu utakaa nao milele. Ndio hata Mungu mahali alipo saizi, ubinadamu ile aliyouchukua Bado uko pale. So sisi pale, manake tukikutana mbele za Mungu tutakutana viumbe mingi, tutakuwa pale katika kiti cha enzi sisi kwa sababu ya neema hiyo.
Wow. Wow. Unajua kuna kitabu kinaitwa Desire of Ages.
Ehe.
Kinasema reincarnation was irreversible.
Exactly.
Kwamba haingerudi tena.
Haingerudi tena.
Haingerudi tena. Sasa unajua Wakolosai 2:9 inasema in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily.
Exactly.
Maana unajua ukianza verse 1 inaonyesha kwamba tuangazie macho mbinguni. Kumbe basi Yesu ambaye ako mbinguni ako katika mwili huu wangu.
Hata zile alama bado ziko.
Alama bado ziko.
No, tukifika mbinguni, ai, wacha twende tu mbinguni.
Sasa
Wacha tu twende.
Utamuona.
gharama ni kubwa.
Oh.
Mtazamaji, tunaenda mapumziko na kuna vitu ambavyo najua hatujavisema, na nafikiri ipate kueleweka kwamba kitabu hiki cha Efeso, kuanzia Efeso 1, 2 na 3 kinaonyesha theology ya wokovu ambayo inapatikana katika Ufunuo pia. Lakini pakubwa upate kuelewa kwamba inapofika chapter 4 inaanza kueleza sasa maisha ya mtu ambaye amehusishwa katika huu wokovu. Sasa ndio maana tunataka usikize sana, kwa sababu mahali tunaenda baada ya mapumziko tunakuja kuletea kuonyesha kwamba sasa unastahili kufanya nini. Pili, ningependa kuarifu kwamba utapewa ruhusa ya kutupigia simu. Ukipiga simu, tunaomba usonge mbali na runinga yako ili tukaweze kuwa na masikizano. Wengi wanapiga simu na pia wanataka kusikiza sauti zao, sasa inakuwa ngumu sana. Tafadhali pia ukitupigia, sikiza simu, usisikize runinga, kwa sababu sauti ya runinga na ya simu haiji wakati mmoja. Lakini usiende mbali, tunaomba Mungu akubariki unapoendelea kusikiza Hope Channel Kenya ambayo iko live YouTube. Mungu akubariki sana.
Amen.
Go ye therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. This is the greatest responsibility commissioned to us by Christ Jesus before he left for heaven to prepare a place for us.
When we have been called, we have been called to be a blessing. And for us to be a blessing, in fact, the book of Genesis chapter 12 verse 1 that was talking about Abraham was called and was told, I'll bless you. And when I bless you, you shall be a blessing. So there is no way a church member should say he's blessed when he's not able to use his resources and his time into serving others who have not got the message. For you to be a
In the remote village of Enduati, Masailand, a great miracle happened. George, a member of Magadi SDA Church, being led by the Holy Spirit, touched the heart of Joshua, a Sunday church pastor.
There's a day I collected a number of foodstuffs I was going to deliver to that church. So on my way, I met with the pastor. That is when he was also coming because there was a lot of drought and people were hungry. So they had heard that there will be food donation. Yeah, I think one of the things that touched him is when we reached there, we found a lot of people and the food that we had was not much. So I talked to the members who are there, who are the SDA members. I told them now that we have visitors, we have people who are coming from other churches. Why don't we give them the what we have so that I can plan again and come on Sabbath so that I will give you yours when we'll be fellowshipping. So he got an interest, and he was telling me later that was wondering how can I take food to my people and I could talk to them to convince them so that I can give other people. That is where the pastor heard about the first Sabbath when I mentioned that I'll be coming on the Sabbath for the first time.
What started as a friendship would later turn into salvation of many souls.
Kila kazi inaanza na urafiki. Mara nyingi tunafanya urafiki na wachungaji wa Sunday. Baada ya kuwa marafiki kwa muda, tunafanya Bible studies na wao. Alafu wakielewa wao wapate hii ukweli mzuri, nakuwa rafiki na wao, wananikaribisha kwa makanisa yao. Ananipatia pulpit, nafanya Bible studies.
Mimi kakuja kuambia watu sasa mimi nimepata rafiki yule anaitwa Pastor George. Sasa amekwambia mimi uko na njia mzuri na Mungu yuko na kweli yuko na baraka yuko na upendo yuko. Mimi kasema, mimi moyo wangu akashika. Mimi kakuja kuambia washirika, mimi kuna rafiki nimepata ya kupeleka sisi mahali mzuri, mahali inafaa.
Yeah, so after we have distributed the food, we came back with him. So from Endamo Church and the place where we are is about 50 kilometers. So that distance we were able to converse. So we started talking, we started conversing. He told me I'm a good man and he will want to invite me to his church. Then we exchanged numbers. Just like usual, I went. And after 2 days, I got a call from him. Oh, then it's Pastor Joshua. How are you, elder? Karibu sana. I want to invite you to my church this coming Sunday.
Through the help of the Holy Spirit, Joshua accepted the true gospel of Jesus Christ and even led his flock into knowing the truth. As a result, the whole church changed from worshiping on Sunday and started worshiping on Saturday, Sabbath.
Sasa mimi kashika meeting siku mbili, akaita watu, watu kakuja sote, akaambia watu mara ya kwanza wachache akashika, wengine na natetemeka kidogo. Sasa tena wakarudi tena kushika miti tena, wote akakubali.
So by the last Sunday when we were making a call, all the church members were saying they want to be Adventists. They want to be baptized and they want to also enjoy this fellowship of the Sabbath.
On 1st April 2023, the converted members from the Sunday church were baptized and worshipped the true Sabbath.
Sasa ikatokea akasema, kwa sababu mimi nimekubali na sitaki mimi kuja mwenyewe nibatizwe mwenyewe, tutafanyaje ili washirika nao wajue hii kitu?
That's why we are here. They accepted the message and we are happy they are going to be baptized today.
Indeed, there is joy in heaven when one soul is saved. Women from Sister Church came shouting in songs of praise, celebrating the work of the Holy Spirit, bringing souls to the fold. More than 20 people got baptized and were accepted into the Seventh-day Adventist family.
Mtazamaji, tunakukaribisha katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na nafikiri hii sehemu ya pili ndio ndefu kwa sababu tumekuchagulia wewe, tumekupredestine uweze kutupigia simu. Tumekupa nafasi utupigie simu. Na pia pia unaweza tuma ujumbe mfupi nasi tutashughulikia. Lakini nipate kusema hivi tu kwamba nafikiri mara nyingi tunaposema tupige simu, watu wengi wanang'ang'ana, lakini watu ni wengi wanapiga simu. Sasa usife moyo wakati unaona simu yako haingii. Na ukipiga simu unaweza pewa pia nafasi ya kutoa changizo. Si lazima tu tutauliza swali. Unaweza pia changia kwa sababu najua pia wewe ni msomi. Mwalimu, katika kitabu cha Efeso 1 mstari wa 11 na 12. Mnisomee walimu.
Efeso 1:11, soma Kiswahili. 11 inasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. 12, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
Mwalimu, unajua vile amesoma Mwalimu Wycliffe.
Inaonyesha ni kana kwamba hawa Waefeso walikuwa wamekufa moyo ama wamepoteza njia.
Yeah. Yes.
Sasa hii aya pengine uipige msasa tupate kuelewa kusudi lake nini.
Bila shaka. In fact hapo umetaja kwa Waefeso. Waefeso kile kinanipendeza na wao, kwanza walikuwa watu religious na hawangetaka kuachilia mpango wao bila kuwa assured huu ambao umekuja na Paulo ni wa uhakika. Unaona?
Ndio.
Sasa ile wametoa ile, nafikiri ile juma lililopita tumezungumzia mambo ya miungu yao, ule Artemis,
Artemis.
Diana.
Diana. Na mliona ni watu ambao walikusanyika kwake na walikuwa wamecenter, they were extremely religious. Sasa ile walitoa kwa mababu zao.
Kweli.
Sasa ni mpaka Paul angewapiga rivers zaidi. Awaambie wachana hiyo baba zenu. Nyinyi tangu misingi ya hii dunia kuwekwa, already mlikuwa predestined. Mlichaguliwa ndani ya huyu Kristo ili one muwe urithi wa Baba Mungu katika Kristo na pia muweze kuwa sifa yake.
Mwalimu, kidogo tu ni wakati nichukue simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Kabisa, walimu wa mjambo.
Salama. Mwalimu, mtaandika maswali.
Adamu huyu.
Adamu, habari ya nini? Mwea ama uko Kirinyaga wewe?
Hapa Kirinyaga, baridi kali.
Uko Kirinyaga eh? Haya, tuambie maneno.
Sasa Efeso 1:11.
Ndio.
Sasa pale inasema ya kwamba si tu urithi wa Bwana, tulichaguliwa tangu awali. Swali linakuja hivi kwamba kuna Mungu amechagua watu fulani, manake tulitanguliwa, manake nasema tulichaguliwa tangu awali. Tulichaguliwa tangu awali, na maybe kuna watu ambao hawatachaguliwa, manake hata tunasoma tunaona ya kwamba kuna watu tayari wamewekwa kwa siku ya mwisho ya watu walikuwa tayari kwa moto tayari.
Asante mwalimu Adamu. Nafikiri point ya mwalimu inaeleweka.
Vizuri sana.
Leo Adamu najua hakujua tulipita Kirinyaga kwao leo.
Tumekuwa
Tukitoka Embu tulikuwa na Pastor James Maina. Mtu wa maana, mtu wa Mungu.
Man.
Pastor James Maina huko wa Ishiara.
Ishara kule.
Kuna pastor mmoja pia huko anaitwa Jacob. Jacob ambaye ni wa dhehebu ya siku ya kwanza ya juma, rafiki yetu swahiba mkubwa sana.
Okay.
Sasa nafikiri swali hilo tunapongojea simu nyingine walimu, na nilikuwa nafikiri mtaandika, nikaona
Already hata tumelipata. Ameuliza, nafikiri sio peke yake.
ndio.
Kuna watu wamechaguliwa, hawa ni wa kuchomeka, na hapo ndio nilikuwa naeleza.
Na hapo ndio ulikuwa unaeleza.
Nafikiri Bwana Adamu, Mungu hakuna kwanza hata Biblia iko wazi. Mpaka saizi hakuna mwanadamu duniani amewekewa moto. Hiyo ni kitabu cha Mathayo 21 25:41 pale.
Mathayo 25:41.
Moto hata saizi vile tunavyoongea ni wa shetani.
Ni wa shetani na malaika zake.
Kwa hivyo hiyo kwanza tunaondoa, hakuna mwanadamu saizi ametengwa huyu ni wa moto. Lakini hii predestination ama waliochaguliwa ni kila mtu dunia.
Tumechaguliwa.
Tumechaguliwa sisi ulimwengu wa planet Earth ndani ya Kristo. Kumbuka tukienda mbinguni kuna dunia zingine, lakini dunia yote vile ilivyo, those 6 continents, wale wanadamu ambao wako ndani wamechaguliwa katika Yesu Kristo. Challenge ni hii, ni wale watakao kubali tu hiyo toleo Yesu Mungu ametoa, ndio tu watakaookolewa, lakini kila mtu ameokolewa.
Ndio watakaookolewa.
Ni kama twende tuambiwe nyinyi nyote kuna lunch imenunuliwa pale, sasa mko huru muende mkule. Tuamue sisi twende sisi wawili, wewe uachwe. Si kumaanisha hiyo
Kwa chakula mimi ndio ningeweka kuenda kwanza.
wewe ndio utatangulia kwenyewe kulingana.
Nafikiri uelewi.
Na mimi wacha ninaelewa.
Jiweke wewe nje.
Sasa wacha mimi niachwe nje, nyinyi muende, mimi niachwe.
Kweli.
Si kusema chakula yangu haikuwa hapo, mimi ndio nimeamua
Aha. Kutwa.
Usiende.
kutoendea. Unaona eh? Lakini nyinyi mlifanya uamuzi, the announcement was chakula kiko na kiko pale. Nyinyi mkachukua hatua mkaenda, mimi nikakataa. Kwa hivyo hivyo ndivyo bwanadamu na mtazamaji ambaye anayetuangalia, Mungu anavyomaanisha na hili fungu. Na tukienda pale mbinguni, sisi tumewekwa kuwa sifa.
Kumbuka tukienda mbinguni, especially ile miaka 1000 ya kwanza, tutatoa sifa za ukombozi.
Mm. Mhm.
Sisi ndio tuko na historia ambayo hata malaika hawana,
Maana.
Mm.
na wale wa kutoka zile sayari zingine hawana.
Mm.
Tutatoa sifa za Mungu za ukombozi. Na hata saizi tunatoa, na ndio napenda wale ambao wanapenda sana kushuhudia. Ni vizuri sana tunaweka msalaba mahali ambapo unastahili.
Mhm. Mhm. Najua mwalimu, unajua mtu ashai kufa akaachia mtu urithi. Unajua watu hufa wakaachia watu wengine urithi.
Wakaacha urithi.
Lakini sasa ni wewe unachagua kama utauchukua.
Exactly.
Kwa hivyo urithi utakuwepo ama upo ambao ni wokovu. Letu ni kuchagua huo wokovu.
Yeah.
Na kwa hivyo una nafasi vile vile ya wengine wanaweza kataa, kwa sababu Petro anasema kwamba Mungu hataki mtu afanye nini? Mtu hata mmoja afanye nini?
Apotee.
Apotee.
Kwa hivyo ni wote wafikirie ile toba na waweze kufanya nini? Kuokolewa.
Sasa mwalimu, yule ambaye ameokolewa sasa, mpango wa wokovu umewekwa, ashaukubali, anastahili kuishi vipi?
Nafikiria tusome pale. Paulo anasema kwamba tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha wadia. Acha nisome tu pale 13:11.
Warumi.
Warumi 13:11 nimefika pale, inasema namna hivi. 13:11 inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha wadia, kwa maana saa ya wokovu wetu sasa, wokovu wetu karibu kuliko tulipoanza kuamini. Anasema usiku umeendelea sana, wakati ambapo hatukuwa tumeokolewa. Mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru kama ilivyohusika na mchana, na tuenende. Kwa hivyo mtu anaenenda na adabu, si kwa ulafi na ulevi, na si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali tuweze kumvaa Yesu Kristo na tusiangalie mwili ili hata kuwasha tamaa zake.
Bila shaka, bila shaka.
Wow, wow.
Yeah.
Mwalimu, unapoongeza pia unajua ukisoma, mwalimu nisomee Wakorintho wa pili 1:20, 21, 22.
Korintho wa kwanza.
Korintho wa kwanza 11, tunapongojea simu.
Korintho wa kwanza 11
20, 21, 22.
20. Nasema basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Moja mwalimu, sio 11.
Moja. Wakorintho wa kwanza 1.
1:20.
Samahani. 1:21.
20.
20. Yu wapi mwenye hekima? Alafu yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja?
Hiyo ni Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza. Tusome wa pili.
Sasa mwalimu, bado ninarudia tu. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 20.
Haya basi tubadilishe.
Naona umechoka.
Wakorintho wa pili 1:20. Yeah.
Wakorintho wa pili 1:20.
Nafikiria nzuri hii. Nasema ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa
Sasa unaona hata ile ahadi, ile predestination yote kwake ni ndio.
Hata ile ni ndio.
Endelea mwalimu. Ni amina.
Tena kwa hiyo katika yeye ni amina. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. 21. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta.
Ndio. Sasa unaona anatu establish, anatu anoint, anatutia mafuta. Endelea.
Ni Mungu. 22. Na ndiye aliyetutia muhuri,
Anatu seal,
akatupa arabuni
Alafu anatupea a guarantee
In guarantee.
ya rohoni mioyoni mwetu.
Sasa hapo ndio nataka uingie mwalimu.
Uhakika. Na nafikiri
Kidogo mwalimu tu tuchukue simu, shikilia hapo tu alafu.
okay.
Hello Hope Channel Kenya.
Hello, channel la mjambo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hilary Mbeya huyu, Hilary Mbeya huyu kutoka Mombasa.
Karibu sana Hilary.
Karibu.
Hamjambo watumishi, lakini
Tunashukuru Mungu.
Hatujambo.
hata mimi nashukuru Mungu ni mwema, ametuongoza tumeweza kukutana baada ya juma nzima.
Amina.
Amina.
Asante.
Nataka nichangie hivi,
Aha.
kama kuna jambo la kushukuru katika maisha yetu, especially maisha yetu hii ya Ukristo, ni hii lesoni ambayo tunaisoma kila siku.
Kweli?
Sababu hii lesoni inatusongeza, inatuvuta na inatukumbusha lengo la Mungu maishani mwetu. Kitu ambacho tunachokiona katika kitabu cha Efeso, especially kitabu cha Efeso 1:4, ni kuwa inafungua lengo la Mungu katika maisha yetu. Ni sisi tujiulize, je, tunalifahamu lengo hilo maishani mwetu?
Aha.
Maana maandiko yanasema katika Kitabu cha Efeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Mm. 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 Kweli. Mm.
Sasa nataka niseme hivi, sisi kuumbwa kwetu tuna lengo na makusudi, mbona Mungu alituumba.
Mm. Kweli.
Na inafika mahali kama Waefeso vile walivyojisahau, Paulo anajaribu kuwakumbusha, maana walikuwa wamesahau.
Mm.
Hata Paulo inafika wakati anakuwa na dukuduku, je, imani hii wataiacha ama watazidi kushikilia?
Mhm.
Kama kuna jambo lilikuja nikalipenda ni kwamba sitatu wakati mtu anapokuwa amefungwa, especially mimi wanasema kwamba wafungwa wengi sana, sitaki ni jaji, lakini wafungwa wengi sana, sikufichi ndugu yangu, Yesu akija leo hii wataenda mbinguni.
Mm. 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 Mhm.
Ni kwa sababu gani? Wakati ambapo wamefungwa ndipo akili zao huwa zinapata fahamu za kumjua Mungu zaidi na zaidi.
Mm. Mm.
Paulo wakati alipokuwa gerezani, hiyo tu ndio aliyokuwa akililia Waefeso.
Mm.
Anawaambia tafadhali tuzidi kushikilia imani.
Kweli.
Na sisi leo hii tuzidi kushikilia imani na tujue lengo la Mungu katika maisha yetu ni nini.
Asante sana. Mm.
Tutakapofahamu lengo la Mungu na ule umoja wetu uwe karibu na Mungu, basi bila shaka we will not miss the point. Mungu awabariki sana.
Asante sana, barikiwa sana Hilary, Mungu akubariki. Nafikiri Hilary aleta point kali kali sana.
Nzuri sana.
Yeah.
Kali kali. Mwalimu, ulikuwa unajibu lile swali.
Yeah, kuna hiyo amesoma halabuni ama okay, kwa lugha ambayo iko
Guarantee ni kama down payment.
down payment. Okay, tafsiri ya hiyo especially kwa kuna ile Wangiriki ilikuwa sana sana ilikuwa inaitwa Koine Greek language, wakijaribu kutafsiri hiyo hiyo that guarantee ni kama ile ukienda umenunua kitu, I mean umenunua ama umeuza, unapatiwa ile inaitwa down payment na Kiingereza ama installment.
Mm. Payment.
Always ukinunua kwa wao wanauza na purchase, una ile unalipanga ya kwanza inakuanga ni kubwa,
Hakikisho.
Mm.
unaelewa eh? Alafu kuna hizi more installment.
Mm.
Lakini hapa the good thing with hii, sisi tulipomwamini Yesu Kristo tulipewa Roho Mtakatifu. Unaona kama taste na wale ukiokoka, wacha nikwambie furaha yake, unapokuwa na hii assurance na ume experience Roho wa Mungu katika maisha yako, ile ndio inaitwa down payment.
Mm. Mhm. Mhm. Kweli.
Already wewe umejua kufundisha au hiyo ni kalama ya Roho, umejua kuhubiri, hata umeona wewe ukishinda dhambi, watu wanasema dhambi huwezi kuishinda.
Mhm. Mm.
Hiyo ndio inaitwa alabuni, guarantee ya ushindi na inheritance ambayo Mungu ametuwekea.
Amina.
Tukiwa dunia hiyo already tumeanza kupata matunda ya uokovu, kupata hiyo ni ya Roho wa Mungu ambaye anayetuwekea.
Amina. Mhm.
Amen.
Aha. Mwalimu, hebu soma Efeso 1:13-14. Nafikiri tunaenda vizuri.
Efeso
1:13-14.
13 Efeso inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
14. Mm.
14 Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa milki yake, kwa kuwa sifa ya utukufu
Mm. Mm.
Amina.
wake.
Sasa mwalimu, baada ya kusikia ukweli ama kulisikia neno, umeamua kwamba mimi sasa nimevuka sakafu.
Kweli.
Nafikiri ni jana tu tukiwa tunahubiri kule Ishiara, tukaita wito na mapasta wengi wa makanisa mengine wakajitoa mapasta 50 kule.
Kweli.
Amen.
Amina.
Sasa unajua kuna kitu ambacho unajua mtu akikubali ukweli mwalimu, sasa ndio tunashindwa hii hali ambayo mtu amegeuka vile pastor anasema ni Roho Mtakatifu anaongoza, kumaanisha hata wewe mwenyewe hujui hii raha na furaha hata inatoka wapi.
Amen. Hata ujui na hata una huo uwezo.
Haijulikani.
Unaona?
Sasa lakini kumaanisha kwamba walimu, kwamba kumbe ni Roho ndiye anaanza kwanza, ili Yesu akuje sasa achukue kiti ndani yako wewe, Roho ndiye anaanza kuosha kwanza.
Kweli. Kweli.
Kuosha kwanza.
Sasa basi mwalimu, sisi unajua vile maisha yetu yako na vile tunaona vitu vinatendeka hata makanisani, shida iko wapi?
Naam, shida nafikiria tusome tu pale Warumi 2:4 inasema, au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate Kutubu.
Haujui.
Nafikiri niseme jambo la kushangaza ni kwamba tunavutwa lakini tunakata kamba. Ile kamba inayotuvuta tunaikataa. Lakini Mungu bado anakuja na anarudi na anaifunga tena. Kwa sababu hakuna kile ambacho tutatenda. Unajua tukikuwa pale off tulisoma kile kitabu cha Injili ya Yohana 3:16 akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ulifanya kitu kipi? Hakuna. Hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini asipotee. Ya kwamba mara nyingi labda tunajihisi sisi ni wenye dhambi sana, hatuwezi karibia kiti cha enzi. Lakini Mungu anasema kwamba tuje jinsi tulivyo.
Ama tunaenjoy utamu wa dhambi.
Unajua dhambi pia ama unapata, unajua unaweza pata pia mchungaji anasema panda mbegu uweze kupata kubarikiwa, ama kuna kitu fulani unapata katika maisha fulani, sasa hutaki kuyaacha kwa sababu neno lake Mungu linafanya nini? Linakukemea pale. Sasa lazima vile Huwezi hubiri hapo.
Hata huwezi hubiri. Ama ukihubiri upitie hapo.
Hapo ukipitia utakuwa unafanya nini?
Itakugonga wewe mwenyewe.
Sasa hiyo inafanya hatuwezi pata wokovu kamili. Unajua yule Felix, Paulo anamwambia you almost.
Felix mwenyewe ndiye anasema umefanya karibu niokoke.
Kumbe karibu kuokoka Si kuokoka.
si kuokoka. Mwalimu, nataka tu hapo turudi hapo kwamba Roho Mtakatifu kwanza anatuokoa kidogo. Acha nichukue simu alafu tutarudi hapo. Hello, Hope Channel Kenya.
Happy
Happy day, habari yako?
Yangu ni mzuri, I'm Gladys Momanyi from Nakuru.
Gladys kutoka Nakuru, karibu sana Gladys.
Hii lesson inapendeza.
Aha.
Na kuna mambo ambayo sisi kama Wakristo tunastahili tuweke umanane.
Ndio.
Ya kwanza, it is the will of God. And the purpose of why we are calling ourselves Christians. Na pia tucheki masaa.
Ndio.
Kwa sababu tukisoma Revelation 12:12 inasema Ibilisi amejua wakati umeisha. So what are we doing about it so that we can be Christ-centered plan?
Amina.
Mungu awabariki.
Nawe pia Gladys, usalimia watu wangu wa Nakuru. Sasa mwalimu, tulikuwa na unajua Roho Mtakatifu tunaona ananiondoa kule, ana deliver, ananitoa kutoka kwa uchafu. Huyo huyo Roho Mtakatifu tena anaishi ndani mwangu ili mimi sasa nikuwe muamini ama mwaminifu ama niwe mtu ambaye aliyegeuka mkamilifu. Alafu sasa naipeleka stage ya tatu, ananifanya maisha yangu sasa yaliyobadilika yawe mvuto kwa wengine.
Unaona hiyo ni zawadi ya dhamani sana. Ukikaa chini na utafakari hiyo peke yake. Kwanza kuna kitabu, kuna mwandishi anasema, nafikiri ni ile kitabu litukutia hapa nimewahi kusoma. Anasema kama kuna muujiza utafanyika ni wewe ujipate uko mbinguni. Anasema, lile okay, hata utajiguzaguza kwa sababu ukijua vile ulikuwa lakini Roho wa Mungu alifanya hiyo kazi yote mpaka finally ukajipata mbinguni. Hakuna kitu ingine ya kuchangaza kama hiyo. Na nafikiri kwanza tunafaa tushukuru, na ndio Yesu aliambia hata wanafunzi siku moja akamwambia, omba na utapewa, bisha utafunguliwa. Na akisema pale baba yetu ni mzuri kiasi ya kwamba hata ukilinganisha na baba wa duniani hakuna baba mtoto wake amewahi omba mkate mtoto wake akampatia njiwe, ama akamuomba samaki akampatia scorpion, inaitwaje na Kiswahili? Anyway, it's understood. Basi kama nyinyi baba wenye dhambi ni wazuri hivyo, na iko namna gani Mungu mkimuomba Roho ashindwe kuwapatia? Nafikiri Roho wa Mungu, na kila mtu ajue Roho wa Mungu ako wazi. Ndio ile Ufunuo ile 3 inasema niko mlangoni na bisha. Roho wa Mungu anataka kuongoza kila mtu kuachana na dhambi yoyote ile. Na wacha niseme hivi, hakuna dhambi ambayo ni kubwa sana ama ndio ile ajabu sana inaweza kushinda Roho wa Mungu. Sisi ni kumkubali kwa sababu amewekwa wazi kwetu kutusaidia. Na ndio Yohana, no, Warumi 8 pia 26 inasema yule ndiye mwombezi wetu. Hata wakati unaomba maombi vile unavyoomba wewe usijali. Mtazamaji wewe omba tu. Roho wa Mungu ndiye anayapanganga vile itaenda kwa Mungu.
Anayapanga, anayalinja, anaona huyu alisema Warumi 8:26, huyu alisema imeni hapa inafaa kuwa hapa.
Iko katika Warumi 8 mstari wa 26.
Unaona? So ni zawadi, ni dhamani, muhuri ambao tumepatiwa ama guarantee ya wokovu wetu.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo mwalimu vile vile pale ni kwamba anasema kwamba nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli.
Mwalimu.
Kwa hivyo vile vile katika kusikia na kujikita, 8:32 ya Yohana inasema kwamba na mtafahamu kweli,
Naye
Nayo kweli.
nayo kweli itaweka huru.
itaweka huru
Kwa hivyo vile vile inawezekana kwamba kizuizi kingine ni kukosa kujua ama kutafuta ukweli. Lakini Roho yule yule anapokuja atafunua nini? Kweli yote.
ule ukweli.
Na baada ya yeye kufunua kweli, sasa ndipo mtu anakubali, anasema ninaamini. Kwa hivyo vile vile inawezekana kwamba si ukasikiza mambo ama ukajikita. Unajua unaweza fikiria uko na Roho. Mchungaji alikuwa anasema unaweza fikiria uko na Roho Mtakatifu, lakini
Ni roho fulani.
Uko na kitu kingine.
kwa sababu ya yale mambo ambayo umejikita kwayo, ambayo Roho hakufunulii kweli. Neno la Mungu ndilo litakalotufunulia kweli yote.
Sasa hapo ndio mambo. Huyu roho anaendeshana tu na hii neno peke yake. Kama kuna kitu unaamini na hakiko hapa, huyo roho si yule tunazungumzia hapa.
Ni neno. Kweli.
Lakini kama kuna kitu unaamini na kiko hapa, uko kwa barabara ile nzuri. Lakini kama kuna kitu pia kiko hapa na unapingana nayo, pia huyo roho sio yule tunazungumzia hapa. Ni vizuri ieleweke hivyo. Roho huyu tuna uhusiano na yeye kupitia imani. Na imani yetu inapigiliwa msumari kwa hili neno peke yake, Biblia, kutoka Agano, kutoka Mwanzo hadi Ufunuo.
Ufunuo.
Huyu roho akikuongoza hafai kukuongoza kwa gazeti ama kwa kamusi ama kwa dictionary. Anakuongoza kwa Biblia takatifu bila shaka.
Amen. Amen.
Walimu, mnisomee Luka 1:35 36. Alafu tuende katika kitabu cha Mathayo 5.
30.
Nasema Luka 1:30
Na 5. Sobera fungua Mathayo 5:16.
35 inasema hivi: Malaika akamjia akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kiburi, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndio. Kitaitwa kitakatifu mwana wa. Endelea 36.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume.
Asante. Nafikiri hiyo 35 tuko unaona kwamba kile kitakuja kitaitwa kitakatifu
Kitakatifu,
Mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Unajua si sote tulizaliwa hivyo. Sisi tulizaliwa na dhambi, yeye alizaliwa bila mbegu ya mtu.
Yeah.
Sasa tunakuta kwamba kuna authentication ya yule atakayekuja. Alafu 5:16 Mathayo mwalimu.
Nasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Sasa angalia vitu hivi viwili walimu, kwamba kile kitakachozaliwa yule atakayekuja atakuwa mtakatifu.
Mtakatifu.
Ni guarantee yenye ina authenticate kwamba yule atakayekuja tunastahili tumwamini kwa sababu already amekuwa authenticated. Amekuwa authenticated. Mwalimu, sasa kama amekuwa authenticated tayari tuko na information kwamba huyu hakika ni mtakatifu. Sasa naye tena anasema sasa kwa sababu ameleta huu wokovu, nyinyi mkisha ujua sasa, sikizeni, nyinyi mtakaa nini? Mtang'aa taa. Na hiyo taa inapong'aa kwa watu, ni nani anatukuzwa?
Ni Mungu.
Ni Mungu tena ndiye anatukuzwa.
Bila shaka.
Sasa mimi hata nashangaa, hii vitu yote si vitu yetu. Kazi yetu ni kukubali tu, uwezo wote na kila kitu si shida yetu. Sasa ndio shida. Sasa ndio naona sisi nafikiri ndio tunafanya tu, tunakuwa tu wagumu. Sisi ndio tunakuwa tu wagumu. Kama tungekubali mwalimu, sasa tungekuwa mbali sana katika Ukristo wetu.
Bila shaka. Na imani ni ya maana sana. Kama unajua mbinguni hakuna kitu kingine tunafanya, ni imani tu. Ni imani tu. Na tukishaamini kila kitu sasa inakuwa yetu. Hata huyu Roho wa Mungu ndio huwa na ushirikiano naye mzuri, Ni mpaka huwa unaamini.
Mm.
Nimeona watu wamefunuliwa na Roho hata hii maandiko.
Mm.
Na mtu anasema mimi hata kama ni nini sitaamini. Sasa ukikataa hivyo kazi
Tukufanya aje sasa? Na hatuwezi
na
Umeifungia roho.
kukupiga risasi.
ndio Yesu alisema dhambi zote zitasamehewa, lakini hii ya kumkufuru ama ya kumkozea Roho Mtakatifu ndio itasamehewa.
Mkataa.
Na ya kutosamehewa ni hiyo ya kwamba amekuongoza, amekufunulia kila kitu na ukakataa. Sasa yaulizwe.
Haya, walimu, kuna maswali hapa. Nani Joash Masese kutoka Nakuru anasema kwanza anashukuru kwa kazi nzuri. Anasema every spiritual blessing, what does it mean every spiritual blessing in Ephesians 1 verse 3? Every spiritual blessing. Alafu what does it mean that we were bought at a price? Nafikiri isome mwalimu kwanza.
Efeso
Lakini ile fungu la kukalile
Mstari wa 3.
1:3.
lile.
Nasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Nafikiria kama kuna kitu kikubwa ambacho tunapata ambacho ni baraka tele ama kubwa zaidi ni ukombozi na msamaha. Hakuna baraka zaidi ya kukombolewa kutoka minyororo ya mwovu na msamaha wa dhambi ambazo mimi mwenyewe singeweza kufanya chochote. Kwa sababu hata watu walio duniani bilioni 8 wafe wote sitaweza kufanya nini?
Kuokolewa.
Lakini katika Kristo wanapata ukombozi na msamaha.
Sasa nafikiri pia kila baraka ya kiroho inatokana na Mungu. Na sisi ambao tumemkubali Kristo, hizi baraka zote za kiroho ziko at our disposal. Sisi wenyewe tunaweza, tukimchagua Mungu, basi baraka zote sisi tutazipata tukitaka. Sasa Mungu ameweka kila kitu at our disposal. Shida tu inakuwa ni kwamba vile tulivyosema kwamba sisi hatukubali. Pia Paulo anaambia Waefeso, sikizeni, nyinyi mlikuwa ni kama mnarudi nyuma. Hebu nisomee mstari wa kwanza, wa pili kwanza na watatu.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Sasa unaona hizi baraka zote Mungu amezileta, lakini uchaguzi mtu anaofanya ndiye atamega kwa hizi baraka.
Bila shaka.
Sasa kama hauni ni hautaenda huko. Pia nafikiri tulinunuliwa kwa dhamana, kwa bei ya juu sana, kwa sababu ile damu iliyomwagika na ni damu ya mtu asiyefanya dhambi, hata asiyejua dhambi, asiyejua dhambi, lakini akafa kwa ajili yetu, na maana kwamba sisi tulikuwa watu wa dhamani sana, ndio hata imfanye mbingu, ndio ifanye mbingu.
Asiyejua.
Unajua katika Kristo mbingu yote ilishuka.
Kweli.
Yaani kumaanisha kwamba kila kitu mbinguni kilimwagika kwa sababu yetu. Sasa ndio thamana kubwa sana. Unajua hakuna mtu anaweza okoa mwingine katika hii dunia.
Bila shaka.
Walimu, kuna swali lingine hapa. Brother mmoja anauliza, when Jesus came on earth, he came as fallen Adam or unfallen Adam? Did he come as fallen Adam or unfallen? Lakini sasa si hii nafikiri tumejibu, lakini ni sawa tu.
Hata imejibiwa, alikuja unfallen. Yeye Yesu, kama Wakorintho wa kwanza 5:21, nafikiri hata umeikuta hapo. Yeye Adamu yule ambaye aliyekuja wa kwanza hakuanguka. Adamu kuna sehemu ya Adamu mwenyewe akiwa hajaanguka na kuna sehemu ya Adamu akiwa ameanguka katika hii dunia. So alikuja katika asili ile ya Adamu ya kwanza pasipo kuanguka. Na nafikiri ukienda katika kitabu cha Warumi kinajaribu kueleza Adamu wa kwanza na Adamu wa pili.
Atasoma 5 akiteremka 12,
Yeah.
Kuna swali lingine, Waefeso 2:2.
19.
2:2 inasema ambazo wacha nianzie moja. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huo na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Sasa anauliza inamaanisha nini?
Nafikiri hii pia ni wale wote ambao Wamekataa msalaba, manake nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu.
Na dhambi zenu.
Kwanza ieleweke, kifo cha kwanza mtu kukufa ni wakati uko dhambini. Warumi 6:23 ndio inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu
Wa dhambi
Ni uzima wa milele
ni uzima wa milele.
ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Kwa hivyo kama hata unaonekana unaongea na unatembea, lakini dhambi zako hujazisalimisha kwa Yesu Kristo, wewe umekufa. Hivyo ndivyo anavyomaanisha. Lakini wale wote watakaokataa na hiyo dhambi watapotea na yule mwana wa kuazi ambaye ni Ibilisi. Na ndiposa ukitelemka hiyo 2 amesema, ukisoma 8 ndiyo anasema, nafikiri soma hiyo
Nani inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu,
8. Yeah.
Ndio.
wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Unaona Waefeso, Paulo anakaa akizunguka kwao. Sasa ni kipawa tena tumepewa katika hizi dhambi tuko nazo, tuipokee kwa imani hiyo neema, na tumeachana na hiyo hali ya kuazi ama hali ya dhambi.
Mwalimu vile vile nafikiria pale anaposema ya kwamba na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Wa anga.
Kwa hivyo vile vile tuna nafasi ya kuchagua mfalme katika maisha yetu, yule ambaye atatutawala.
Atatutawala.
Basi tukimchagua Ibilisi, hata si
Atatawala.
Atatutawala pia.
kukataa kumchagua Mungu ni automatically.
Ni kumchagua Ibilisi. No, inakuwa hivyo.
Patrick Kamau, rafiki yetu anaitwa Patrick Kamau, ametoa mapendekezo, anasema ningeomba kuwe na kipindi maalum cha kuchambua Biblia, maana kuna mambo mengi ambayo inaonekana ina utata katika kanisa letu, ila hayana uelewa. Ni mapendekezo tu.
Okay.
Nafikiri pendekezo nzuri sana.
Na ni pendekezo nzuri hilo.
Barikiwe.
Nafikiri Bwana Kamau tumesha kusikiza na mambo haya tutayaangalia. Sasa walimu, nafikiri muda wetu pia umeyoyoma na maswali pia sijayaona mengine, na singetaka kubuni kwa sababu ningependa maswali yaulizwe na mtazamaji. Lakini pakubwa nafikiri imeeleweka wazi mtazamaji kwamba wokovu huu ambao tuliletewa na Kristo katika kifo chake ni wokovu wa uchaguzi.
Bila shaka.
Sasa wewe usipochagua pengine hautopata. Lakini uzuri ni kwamba huu wokovu pia, unajua Mungu hakuleti katika wokovu bila kukupa nguvu ya kujua vile utakavyotembea. Ukija anakupa arabuni ya Roho Mtakatifu, yani garantia ya Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu ndiye atakaye kubadilisha polepole ili uendelee kufanana na Kristo. Sasa ndipo watu wanapokuona wanaona kifani cha Kristo, si kwa sababu wewe umebadilika, lakini kwa sababu ndani kuna badiliko limetokea na tamaa za mwili na vitu vya dunia zinaisha. Sasa unaanza kutamani vitu ambavyo ni vya kiroho. Ndio tunasema sasa unaanza kukaa na Kristo katika heavenly places.
Heavenly places.
Sasa kumaanisha kwamba kumbe mabadiliko yametokea. Na huyo Kristo akianza kukaa ndani yako, anatenda mambo kupitia kwako. Na watu wakiona matendo yako wanasema hakika huyu jamaa ameokoka. Lakini si wewe, ni Kristo anayeishi ndani yako.
Amen.
Na huyo Kristo, kumbuka kitu ambacho ni cha mwisho nakwambia kwamba Mungu alitoa mpango kuvitiisha vitu vyote chini ya Kristo katika kifo chake.
Amen.
Alipofufuka, maana ule muovu ameshagongwa kichwa. Wewe usipofanya uchaguzi wa kumfuata, swali tu, akirudi kutakuwaje? Sasa heri ufanye uchaguzi sasa, usije ukaangamia na wale wapumbavu.
Bila shaka.
Mwalimu, hebu tufungie kwa ombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kukushukuru kwa sababu ya mpango mkubwa ya kutuokoa kupitia Yesu Kristo. Asante pia kwa sababu tayari umetujalia na wokovu na pia ukatupatia dhamana ya kwanza, ukatujalia na Roho wako Mtakatifu ili aendelee kutuongoza na kutuelekeza na kututakaza. Yesu, tunasalimisha mtazamaji na sisi pia maswali ambayo enda tuko nayo, Bwana ukayajibu kupitia Roho wako Mtakatifu, manake tayari tuko naye. Tusaidie Mfalme kuendelea kukua na kukoma katika imani na kulielewa neno lako zaidi, ili tukaweze kufikia ule mfalme utakatifu ambao uliotuitia. Neema yako itutoshe, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Amen.
Mtazamaji, kinachofuata ni kipindi cha sifa. Tunayo leo waimbaji wanaitwa Vocals of Praise, yani VOP.
Nafikiri ni kwaya kali sana na wao wanaimba nyimbo ambazo ni nyimbo nzuri sana. Ninajua ninaongea nikiwa na ujasiri kwa sababu mimi ndio kiranja wa VOP. Sasa leo hivi tuko na VOP, mimi kama patron nasema kila mtazamaji barikiwa leo usiku wa leo. Acha sisi tufunge jamvi ili tuende nyumbani. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.